Wananchi tukufu wa Vihiga, hamujambo? Hamujambo? Mimi ninaitwa Profesa Phylis Bartoo. Mimi ni mjumbe kutoka Moiben. Moiben kwa Uasin Gishu. Sisi leo tumekuja hapa Vihiga kuwasalimia. Mnapokea salamu kutoka Uasin Gishu? Mnazipokea? Mnazipokea kutoka kwa president? Sasa mimi ninataka kushukuru sana Mheshimiwa Adagala kwa kazi yenye anafanya. Leo nimeshuhudia maajabu. Ameleta empowerment ya kila mtu na ninaona mumefurahi sana. Nimeona bodaboda wamefurahi, wamama wamefurahi, vijana wamefurahi. Sasa na nataka kuwashukuru sana kwa sababu mlichagua mara ya kwanza, mukamrudia mara ya pili. Sasa mimi kama mwalimu nataka kusema ame exceed expectation. Sasa tunataka kufanyia nini? Kumpromote. Tunataka kufanya nini? Tunataka kupromote akuwe governor wa Vihiga. Wangapi wanakubaliana? Wangapi wanakubaliana? Sasa tumemaliza. Hatutaki kama umeinua mkono juu umesema mama ni governor. Hatutarudia hapo tena, tunamngojea kukuja kumwapisha na tunakuja kumwapishia hapa, si ndio? Sisi wote tutakuja na tutakuja kumpea Biblia akuwe governor, apeleke Vihiga mbele zaidi, si ndio? Na mkiona sisi vile tumekaa hapa, tumetoka Kenya mzima, si ndio? Hiyo inawafundisha nini kama watu wa Vihiga? Inawafundisha ya kwamba mama analeta watu pamoja, si ndio? Tumetoka Uasin Gishu, tumetoka West Pokot, tumetoka Kwale, tumetoka Turkana, tumetoka Kenya mzima. Sasa wamama ndio wanaleta watu pamoja, so musikuwe na wasiwasi mkimchagua kama gavana. Na kuna watu wameanza kutangaza vita Kenya, kuna watu wameanza kutuonya, na sisi kama wamama, saa zile kuna vita, sisi ndio tunaumia, si ndio? Sisi ndio tutabeba mtoto kwa mgongo, ubebe mwingine kwa tumbo na ubebe mzigo kwa kichwa. Na wale wenye wanatangaza kwamba kutakuwa na vita, tunataka kuwaomba tafadhali wasibaki hapa Kenya, wapelekwe pale Haiti.
Andikishe statement, aende andikishe statement.
Yeah, aende andikishe statement na zaidi ya hiyo apelekwe pale Haiti penye kuna vita. Bwana akae hapa Kenya kwenye hatuna vita, aende asaidie kikosi ya jeshi huko Haiti kupigana na adui. Otherwise hapa hakuna kazi ya vita, na tunataka na sisi tunataka tuko hapa tukiunga president wetu kama president, tukiunga Dr. Kindiki, tunaunga Dr. William Samoei Ruto kama president wetu, Professor Kindiki kama deputy wetu, Prime Cabinet Musalia Mudavadi kama Prime Cabinet, yes, na executive yote. Lakini hao wengine wenye wanatangaza vita tunasema hawa ni mashetani, washindwe. Asanteni sana, Mungu awabariki na mupeleke watoto shule. Serikali imeleta pesa ya funding model, pelekeni university, pelekeni technical college, ndio tuweze kujenga Kenya.
Sawa, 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 mheshimiwa. Sawa.
Asante.